Juzi nilizungumza kwamba Simba alikuwa kileleni. Sasa nikazungumza kidogo na mashabiki wa Simba kwamba mashabiki wa Simba msitambe sana kupitiliza. Yanga bado haijacheza.
Haijacheza.
Bwana we.
Si ilikuwa bado haijacheza au ilikuwa ishacheza?
Nimepokea ilikuwa bado Yanga haijacheza. Ilikuwa Yanga bado haijacheza mechi yao dhidi ya JKT Tanzania.
Okay.
Sasa nilipokea message nyingi kweli kweli, akiwemo moja kati ya shabiki wa Simba anaitwa Daniel, kaniandikia, sasa we Mkai, yani unaona Simba haistahili kuwepo hapo kileleni.
Za nini?
Lakini kiuhalisia sikuzungumza kwa nia mbaya,
Haukuwa umekosea. Sio nia tu mbaya, lakini haukuwa umekosea.
nilikuwa sahihi. Ni kweli Yanga alikuwa bado hawajacheza, na baada ya Yanga kucheza dhidi ya JKT Tanzania,
Wakapanda kileleni.
sasa shida iko wapi?
Wewe labda hukutaka uwaambie wasishangilie sana.
Unajua utani wa Simba na Yanga, Jessica, tamba wakati mpinzani wako tayari amecheza, amepoteza, lakini kabla hajacheza usitambe.
Mkai.
Naam.
Mimi binafsi always huwa na prize kile kilichopo kwa wakati husika.
Naam. Okay.
Sasa kwa mfano kama Simba wasingetamba siku husika ambayo ndo wanaongoza hapo kileleni, wangetamba lini?
Ndio.
Maana ukiwaambia wasubiri Yanga wacheze ndo waje watambe, sasa wanatambaje wakati wameshashushwa?
Unakumbuka pia msimu uliopita Ahmed Ally ilikuwa Yanga walicheza na TRA United, katika kumbukumbu zangu alitoa sare. Alafu wao Simba ilikuwa bado hawajacheza na Pamba Jiji FC.
Akatamba, akacheza na mziki.
Alicheza bonge.
Kigoma, sijui mziki sijui kitu gani, sijui ilikuwa ni nini, Sabela Akacheza na ile Sabela, lakini akacheza yeye na hakupanda.
Sabela. Baada ya hapo ndio mwisho wa siku walitoa sare. Kwa hiyo kama ambavyo umezungumza Jessica, wakati mwingine unapaswa tu furaha kuiweka kile unachokifili kwa wakati huo.
Yaani kile unachokifeel kwa wakati huo kiishi, hata kama unataka kulia sasa hivi bila sababu, yani unajisikia tu kulia, we lia.
Na ndio.
Unajisikia kucheka hata bila sababu, we cheka, kwa sababu hujui. Ukisema ngoja kwanza nijikaze nitacheka baadaye, baadaye utalia.
Nimeona ujumbe wa Omi J anasema nimehamia huku. Kwingine huko.
Karibu, hapa ni nyumbani.
Naomba nisiendelee na ujumbe kwa wale ambao wapo YouTube tayari ujumbe wake uko sawa sawa.
Hata kabla sijasikiliza sijauona ulipoishia nishaelewa.
Nimehamia huku kwa sababu kwengineko mmewagaragaza, mmewagaragaza, mmewagaragaza.
Karibu. Karibu sana, hapa ni nyumbani, nyumbani kwa kila mtu, na sisi tunawapokea wote kwa mikono miwili.
Umeiona sauti ya nne hiyo? Mmewagaragaza, mmewagaragaza.
Asante sana. Sauti ya tatu kipengele.
Ya tatu ya kiume, mmewagaragaza. Afu ya tatu, mmewagaragaza.
Kwa ya wapi hiyo Mkai?
Ya pili, unajua sauti ya pili ni kama hao hawaendani na wenzao yani.
Waga wao ndio huwa wamalizia. Yaani neno linapoishia wengine wanakuwa wamemaliza, wao ndio wanakuja kumalizia.
Mmewagaragaza. Ya kwanza, mmewagaragaza. Patamu hapo wewe.
Kwa ya master.
Swadakta wa swadakta.
Sawa kabisa jamani.
Haya, Jessica, natamani tupite kidogo na message zake msikilizaji, alafu tuanze kuchakata taarifa zetu.
Francisco Patrick K4Z anasema kombo hatari sana hapo studio.
Naam.
JB Makelele anatupata kwa sana kutoka Salasala, anasubiri madini kutoka kwa wachambuzi makini, twende sawa sawa mpaka tamati.
Swadakta.
Swadakta wa swadakta. Omi J anasema Crown Sport nimejikuta tu na hamia huko. Haya, umesomeka vizuri kabisa Omi J, huko kwingine utamalizia. Saidi Cherehani, dereva bajaji kutoka mahakama ya mwanzo Mbagala Kizuiani, Mkai kusema tusubiri mpaka Yanga wacheze ndio tutambe, tunaona kama unatuchulia. Acha kuwachulia watu Mkai, waacha watu wafurahi.
Ngon Baba Shop. Ngon Baba Shop anasema Mkai ulikuwa sahihi juzi katika ile kauli ambayo nilikuwa nimeizungumza.
Ulikuwa sahihi, lakini kuambia wasifurahi, wewe waache. Lakini ukweli ni kwamba ulichokisema kilikuwa sawa, lakini ulipaswa kuwaacha wafurahi.
Da. Sawa, basi kwa heshima na taadhima naomba mniwie radhi mashabiki wa Simba.
Si umenielewa? Saa nyingine ni watu tu hawataki kuambiwa ukweli.
Kwa sababu mimi Po Mkai naikubali Simba, naifurahia Yanga, naipenda Azam FC, lakini Coastal Union ndio sehemu sahihi ambapo ukichanja damu yangu ama mkono wangu ni Coast, na Coast wanakwenda Kucheza na Simba siku ya kesho, na binafsi naiombea Coastal Union.
Unakutana na hiyo. Umesema?
Simba wanakwenda kucheza na Coastal Union, binafsi Pomkai naiombea Coastal Union.
Kesho. Haya sasa. Hapo sasa ndo unapoanza kuchokoza watu. Yaani hapo sasa ndo unapoanza kusababisha wakutumie message ndefu ndefu.
Kali tena.
Na kali.
Haya, na wachagiza tu wasikilizaji wetu tu kae sawa sawa.
Kwa nini usiwaombee wote, waombee Coastal Union?
Sasa ndio timu yangu ambayo naishabikia.
Sawa, lakini wewe unapaswa kuombea wote.
Kwani mimi mtangazaji?
Refari akiwa anachezesha mpira hasemi kwa timu moja good luck, anawaambia wote.
Naam. Ndio.
Kila la heri.
Sasa refa hapaswi kuonesha mapenzi.
Na wewe upo hapo.
No, mimi ni kwani kuwa mtangazaji ni kosa kuwa shabiki wa timu fulani?
Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Sio kosa na haijawahi kuwa kosa.
Mbona wenzetu Ulaya wanajiachia tu?
Sawa, ni vizuri kabisa.
Tatizo nyie bana.
Hata hapa hakuna shida pia kujiachia.
Nchi yenu hii bana, mimi nitakimbia hapa.
Nchi yake nani na nani, si nchi yetu wote.
Si wewe. Pomkai bwana, umenifurahisha bure.
Wewe ni kwamba hutaki tu unanilii, hutaki na wewe hutaki kuambiwa ukweli. Takia kila laheri wote, lakini mapenzi yako yanabaki kwa Coastal Union.
Na hii kwa maana ipi nchi yenu hii ya Tanzania kwenye engo ya michezo kidogo msiwe na cheche nyingi.
Yaani na pia huwa nashindwa kuelewa hapo kwenye hilo swala. Kwa nini watu hamtaki kwamba sisi tuwe na timu? Kwani si hatuna mioyo jamani?
Haya, Jessica, twenzetu sasa tukachakate taarifa zetu za kimichezo, ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Na cha kwanza kabisa Jessica, kabla ya kwenda kutazama mechi hii hapa, naomba unipatie msimamo wa timu 16 za ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania mpaka sasa ulivyo.
Sawa, katika huku kuenda kukutajia huu msimamo jinsi ulivyo, toka jana nilikuwa not jana.
Naam.
Toka ligi imeanza sasa nilikuwa nafuatilia ni timu gani itakuwa ya kwanza kuruhusu mabao machache msimamo utakapokuwa umekaa sawa.
Ndio. Okay.
Polisi Tanzania imekaa hapo katika mechi tatu imeruhusu bao moja tu.
Polisi Tanzania. Kocha Mbwana Makata tutampigia hapa.
Bao hilo moja tu mpaka sasa hivi.
Tutampigia atupatie siri.
Polisi Tanzania, which is not kitu ambacho kimezoeleka.
Naam, kweli kwa timu hizi za madaraja ya kati.
Tumeshazoea katika nyakati kama hizi ni labda Simba, Yanga zinakuwa hazijaruhusu goli au zimeruhusu goli moja.
Yeah. Sahihi.
Timu nyingine ndio unakuta zina 2, 3, 1 hivyo, lakini sasa ni Polisi Tanzania. Na timu ambayo imeruhusu, ambayo imeruhusu mabao mengi ni Kagera.
Kagera Sugar ya Juma Kaseja.
Imefungwa mabao 9.
Hatari.
Imeruhusu mabao 9 mpaka sasa hivi. Na yale 6 waliofungwa na Geita yale ndio yalioharibu shughuli.
Na Geita Gold hatari.
Timu ambayo imefunga magoli mengi ni Yanga ambayo imefunga magoli 11.
Yanga Afrika. Okay.
Alafu timu ambayo imefunga magoli machache ni Dodoma Jiji na JKT, lakini pia Fountain Gate ambazo zimefunga bao moja moja mpaka hivi sasa.
Naam.
Bila shaka mpaka hapo utakuwa ushapata picha fulani ambavyo ipo. Lakini sasa tukienda kwenye msimamo wenyewe jinsi ulivyo, Yanga yupo kileleni, michezo mitatu ameshinda yote mitatu, na amefunga magoli 11, ameruhusu mabao mawili na alama 9 na faida ya magoli 9.
Sahihi. Ndio. Okay.
Lakini pia nafasi ya pili inashikwa na Simba, ameshinda michezo yote mitatu, amefunga magoli 6, ameruhusu mawili, ana faida ya magoli 4 na ana alama 9. Nafasi ya tatu inashikwa na Polisi Tanzania ambao wao wameshinda michezo miwili, wame draw game moja, wamefunga magoli 4, wameruhusu bao moja, wana faida magoli 3, wana alama 7. Nafasi ya nne inashikwa na Azam, wameshinda michezo miwili, wamedraw moja, wamefunga magoli 5, wameruhusu mabao 3, wana faida magoli 2 na wana alama 7. Hiyo ndio top 4.
Ndio.
Geita yuko nafasi ya 5. Nafasi ya 6 inashikwa na Mbeya City ambao hawa na Namungo nafasi ya 7 wana alama 6-6. Nafasi ya 8 inashikwa na Singida Black Stars ambaye ana alama 4. Nafasi ya 9 inashikwa na Mashujaa ambaye ana alama 3. Nafasi ya 10 inashikwa na Fountain Gate ambaye ana alama 3. 11 ni TRA United ambao wana alama 2.
Ndio.
Dodoma Jiji nafasi ya Pamba Jiji nafasi ya 12 na Dodoma Jiji nafasi ya 13. Coastal Union nafasi ya 14, nafasi ya 15 Kagera, nafasi ya 16 JKT ambao wote wana alama 1-1.
Kabisa. Hiyo ndio hali halisi, msimamo jinsi ulivyo mpaka sasa. Sasa Kavyu Nasri, naomba tuanze kutazama mchezo kati ya Simba na Coastal Union ambao utapigwa siku ya kesho. Tuanze kwanza na Coastal Union katika michezo ambayo wamecheza mpaka sasa, madhaifu yao yako wapi na wanapaswa kuboresha nini kumkabili mnyama Simba, walau waondoke na alama moja, walau waondoke na alama moja, ama ikiwezekana zaidi waondoke na alama tatu dhidi ya Simba. Tunaanzia Coast, eh? Karibu.
Sawa, hivi kwa nini walau waondoke na alama moja na kwa nini wasishinde kwenye huo mchezo?
Kwa sababu anakutana na mnyama Simba nguvu moja.
Sawa, nakuelewa.
Naam.
Coast naangalia kuna michezo mitatu iliyopita, wamepoteza michezo miwili na wametoa sare kwenye mchezo mmoja.
Ndio. Ndio.
Performance zao zimekuwa sio za kuridhisha. Inawezekana nikasema kwamba game ya Young Africans kwa ilikuja mapema, lakini hizi tangu ratiba ilivyotoka timu zote kwamba zinafahamu ni kwa namna gani wanapaswa kuzikabili hizi timu.
Ndio.
Changamoto kubwa, nianze kwanza kwenye safu yao ya ulinzi. Ya, hiyo hapo ndio sehemu ambayo ningependa sana kuizungumzia.
Naam.
Wanapenda kuwa na umiliki wa mpira, wanapenda kuanza kufanya build up phase yao wakiwa wanatokea nyuma, taratibu taratibu kwa pasi fupi fupi, lakini sasa changamoto inakuwa wakifika kwenye half ya pili ni kitu gani ambacho wanachokifanya. Kocha wao Mwalimu Fikiri Arias ni mmoja wa tacticians wazuri sana kwenye ligi kuu, lakini inawezekana labda ubora, nazungumzia kwenye game ya Young Africans, ilikuwa unawanyima.
Ndio.
Mnapofanya build up kutokea nyuma, mnapoondoka kutokea nyuma, wachezaji wote lazima mtambue kwamba kila pasi mnayocheza lazima iwe na usahihi.
Ndio.
Hii ni swala la kwanza ambalo lazima mlifanye, na iwapo mkipoteza pasi moja tu kwenye build up phase, ina maana kwamba safu ya ulinzi tayari ilikuwa ishaanza kuondoka kwenda juu, na huku nyuma kunakuwa kuna uwazi mkubwa. Ndo hapo hayo ndio maeneo ambayo amekuwa anaadhibiwa sana. Hii ni changamoto ambayo iliyokuwepo, lakini kwenye aina hiyo ya uchezaji wao, tunasema kwenye maeneo ambayo yako wazi, maeneo ya uwazi, distance kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine wakiwa wanajilinda, changamoto pia imekuwepo hapo. Unaweza ukaona mabao ambayo wanafungwa.
Ndio.
Nitarejea kwenye bao la Mudathiri, anaingia kwenye box dhidi ya Coastal Union, anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anavitaka, anampindua beki wa kwanza, watu bado wanafanya marking kwa kuangalia tu peke yao. Kwa hiyo ile compactness yao kwenye upande wa kujizuia bado sio nzuri.
Ndio.
Wana talent. Mimi ni timu ambayo tangu msimu uliopita nimekuwa nasema kwamba miongoni mwa timu ambazo zina mchezaji mmoja mmoja mzuri, Coastal Union nao ni miongoni mwa hizo timu. Kwa bahati mbaya zaidi wanaenda kumkosa nahodha wao Geoffrey Manyasi ambaye alipata kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Young Africans.
Kabisa.
Nadhani ni moja ya kiungo ambaye analeta utulivu ndani ya timu. Ni kiongozi ndani ya timu, wanaenda kumkosa. Sasa ni kwa namna gani Mwalimu Fikiri Arias anaweza akaona anapunguza threat kwa jinsi anavyokuwa anacheza na Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Anaenda kukutana na timu ambayo itamlazimisha kupin back, kwenda kucheza nyuma. Sasa kwa madhaifu ambayo nimewazungumza, wakiwa bado hata wana defend wakiwa kwenye ile low block yao bado imekuwa haishawishi. Na hata ukiangalia tangu ligi imeanza wamefunga bao moja tu peke yake, kitu ambacho
Yeah. Wamefunga mabao mawili mpaka sasa.
mawili, kuna ile draw ya 1-1 na game ya Young Africans ambao Glad Kiala aliweza kufunga ya kumradhi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unaweza ukaona pia sio kitu kibaya, lakini idadi ya mabao ambayo unaruhusu na yale ambayo unafanyaje unafunga kama hayawiani, inaonyesha kabisa inawezekana safu ya ushambuliaji inafanya kazi yake, lakini ulinzi ndio changamoto kubwa iliyokuwepo.
Yeah.
Lakini inawezekana natoa judgment ama tunasema criticism ambayo sio fair, kwa sababu daraja lao na Yanga sio sahihi, sio kubwa, haviwiani. Lakini najaribu kuona ni vitu gani ambavyo walijifunza kwenye mechi iliyopita, hizi mechi mbili zilizopita kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo leo nategemea ya kuona kila mchezaji anacheza kesho, kumradhi, anacheza akiwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini changamoto za timu kama Coastal Union ni kwenye upande wa akili, psychology. Unaweza ukawa na tactics nzuri, lakini kwenye upande wa psychology ndio changamoto nyingi inapokuja. Kwa nini?
Na psychology kwenye eneo gani? Pande wa benchi la ufundi ama wachezaji?
Wachezaji, kwa sababu makocha wengi, unajua ligi kuu imebadilika.
No.
Makocha wengi kwenye ligi kuu siku hizi wana mbinu kweli kweli, lakini wachezaji kubaki kuna ule mlengo kwa dakika 90 inakuwa changamoto. Anaweza akakupa kwenye kipindi cha kwanza akacheza kwa dakika 30, baada ya hapo Mashambulizi yakiwa yanazidi kuwa mengi, wanatoka kwenye mlengo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaona Coastal Union. Alafu kitu kingine hapo hapo, Coastal kucheza na Simba kwa hizi siku za karibuni wamekuwa wanajiamini sana.
Ndio.
Sio timu ambayo unategemea itaenda kukaa nyuma wakikutana na Simba.
Sahi.
Ushindani umekuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo nategemea pia Simba wapewe mechi kweli kweli, haitakuwa mechi nyepesi, ingawa wanaingia kiwanjani kila mtu akiwa anawapa nafasi ya wao kuweza kupata matokeo.
Haya, mambo hayo ya Coastal Union na msimu uliopita mechi ambayo imepigwa hapa Dar es Salaam ilikuwa 2-2 na mechi ya kule Tanga Tanzania iliisha 2-1.
Moja.
Moja.
Kitakwimu iko hivyo, na sasa tufanye hapa jitihada za dhati kumtafuta msemaji wa Coastal Union, lakini kabla ya kumtafuta msemaji wa Coastal Union namuona hapa Ahmed Ally amekuja hewani, na Ahmed Ally tayari hapa moja kwa moja na kupandisha hewani.
Kabisa.
Tuzungumze na wasikilizaji, mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wako. Ahmed Ally, habari za asubuhi?
Salama kabisa hapo Mkaya, habari kwako?
Bwana, sisi tuko vizuri sana hapa Crown FM na tuko sawasawa, na lengo zaidi tumekutafuta Ahmed kutujuza kuelekea mechi yenu dhidi ya Coastal Union. Kwanza, hali ya kikosi kipo sawasawa mpaka kufika sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kikosi iko ni njema kabisa tangu tumerejea kutoka Singida.
Ndio.
Tumekuwa na kambi mfululizo ya kujiandaa na mchezo wetu huu dhidi ya Goso Kaya, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa sawia, nyota wetu wote wapo katika hali nzuri. Tulikuwa na changamoto za hapa na hapa za majeruhi, lakini kwa sasa tunaendelea vizuri. Mlinda mlango Jibril Kasali Tanja anaendelea vizuri sana. Lakini Yusuf Ali Kagoma naye vile vile anaendelea vizuri sana. Nixon Kibabage afya yake imeimarika pakubwa.
Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa watatu hawa wote wakawa sehemu ya mchezo wetu hapo kesho.
Kanda ya Ziwa pamoja na Singida, kwenu kama uongozi mlitathmini vipi baada ya kuondoka na alama 9?
Ya kanda ya Ziwa tumekuwa na mafanikio ya 80% kwa sababu tumeshinda michezo yote mitatu.
No.
Tumefanikiwa kuondoka na alama zote 9. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita, kanda ya Ziwa japo Kagera haikuwepo, lakini kanda ya Ziwa tukichukua Singida na Mwanza msimu uliopita tulichukua alama 4 badala ya alama 6, kwa maana tulidondosha alama 2 baada ya kupata sare dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio.
Na mwaka huu tukijumlisha na Kagera tumechukua alama 9. Maana yake ni kwamba kwenye kiwango cha asilimia ya mafanikio ni 100%. Sisi kwetu zimekuwa ni mechi bora, mechi nzuri ambazo zimetupa confidence ya kwamba mwaka huu tuna uwezo wa kufanya maajabu makubwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio. Na kadi za nyekundu, sio za njano, kadi nyekundu 3 mfululizo, mechi 3 mfululizo. Ahmed Ally, nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza kabla mechi yenu dhidi ya Singida wakati mmecheza na Pamba Jiji FC. Bado inaonekana kuwa janga hili.
Ya, ni kwenye timu yetu haijawahi kutokea, sio tu kwa Simba Sports, hata kwenye historia ya mpira wa miguu timu kupata kadi 3 nyekundu.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupata kadi ya kwanza ya Duchu, tulizungumza na wachezaji namna gani wanapaswa kubehave kwa sababu kadi ya Duchu haikuwa ya kimpira. Baada ya kupata kadi ya Ibrahim Jabar tukazungumza tena kwa sababu vile vile kadi yake haikuwa kadi ya kimpira. Kadi ya tatu ya Anthony Mligo.
Ndio.
Kwanza ukiangalia mechi ile dhidi ya Singida hakukuwa na matukio ya kufanana kama yale ambayo yalitokea kwenye mechi ya Kagera na Pamba. Kwa maana yake ni kwamba wachezaji wetu tayari walikuwa wameshaelewa somo ya namna gani kucheza soka la kiungwana. Kwa hiyo hakukuwa na tukio la Kupiga, wala hakukuwa na rafu mbaya, wala hakukuwa na mchezo usiokuwa kiungwana.
Yeah.
Kadi ya Mligo ni kadi ya kifutboli. Alikuwa anajaribu kuokoa hatari ambayo ilikuwa inaelekea langoni kwetu, na mwamuzi akaja akatafsiri alivyoweza kutafsiri kwa mujibu wa sheria na kanuni, tukaadhibiwa kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo ukiangalia kuna hiyo improvement kubwa. Matukio yale ambayo sio ya kiungwana kwenye mechi dhidi ya Singida hayakufanyika, ila tukazalisha kadi ambayo tunaweza tukasema ilikuwa ni kadi ya kimpira, lakini yote kwa yote tunaendelea kuwasisitiza na kuzungumza wachezaji wetu ya kwamba hii ukiachilia mbali doa hiyo athari, lakini kuna athari kubwa ya kiufundi ambayo inatokea. Kwa mfano mechi hii unamkosa Ibrahim Jabar ambaye unamtegemea kwenye eneo la kiungo, unamkosa Anthony Mligo ambaye unamtegemea kwenye eneo la kushoto, hasa kwa kipindi ambacho Kibabage bado hajakuwa kwenye level yake ya sawasawa ya ushindani kwa sababu ya majeruhi. Kwa hiyo imekuwa ndio kila baada ya mazoezi lazima kuwe na kikao cha benchi la ufundi na wachezaji kukumbushana kuhusiana na kadi nyekundu.
Kutoka Uhuru mpaka Meja Jenerali Isamuhyo, kuna sababu pengine ambazo zimesababisha ninyi kuondoka Uhuru?
Jambo la muhimu sana ni watu tu wafahamu ya kwamba Simba atatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sababu sijui kitu gani, vyote vinakuwa havina tija sana. Muhimu ni kwamba mnyama tunatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwa ni uwanja wetu wa nyumbani.
Ni kweli. Kwa nini awali mliuchagua uwanja huo? Kwa nini msichague moja kwa moja Isamuhyo?
Uwanja wa Meja Isamuhyo ni moja kati ya viwanja bora sana na kila timu ingetamani kutumia uwanja wa Meja
Ndio.
Jenerali Isamuhyo. Na Simba vitu vizuri na kitu kizuri ni Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uwanja mzuri ambao ni Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao mchezo na enjoy, nyasi asilia, pepo mzuri wa bahari ya Hindi. Yani ni uwanja ambao kusema kweli ni uwanja mtamu kweli kweli kuutumia.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na wanachama kuelekea mechi ya kesho.
Ndiyo mechi ya kwanza ya Simba nyumbani msimu huu. Nichukue nafasi hii kuwaalika kwa wingi mashabiki kwenye mechi hii ya kwanza. Tuje tuwakaribishe wale wachezaji wetu wapya ambao hawajawahi kuiona Simba ikicheza nyumbani kwetu. Tuje tumkaribishe Ibrahim Jabar japo atakuwa benchi. Tuje tumkaribishe Ismail Mgunda. Tuje tumkaribishe Ibrahim Doumbia. Tuje tumkaribishe Ibrahim Nindi. Tuje tumkaribishe Kaliso. Tuje tuwakaribishe nyota hawa ambao hawajawahi kuiona Simba ikicheza katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini jambo la msingi zaidi ni ununuzi wa tiketi. Kuna mfumo mpya wa ununuzi wa tiketi. Umekuwa na changamoto za hapa na pale kwa sababu ya ufahamu. Nitumie nafasi hii kuwasisitiza, kuwakumbusha na kuwahimiza mashabiki wa Simba, tiketi zinauzwa kwa njia ya mtandao. Hakuna tena ununuzi wa tiketi kwa njia za kadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kuingia kwenye mtandao anunue tiketi yake mapema. Tukutane kesho Meja Jenerali Isamuhyo, twende tukamsasambue Coastal Union.
Mnamsasambua.
Tunakwenda kumsasambua Coastal Union.
Ahmed Ally, asante sana na asubuhi njema. Jessica ana neno hapa. Jessica, karibu. Swali lako kwa Ahmed Ally.
Ahmed, uko vizuri?
Niko sawa sawa mama, leta habari.
Nashukuru sana, nimefurahi kukusikia pia kupitia Crown Sports leo.
Ndio.
Mimi na swali moja tu kuhusiana na Ibrahim Doumbia. Ulituambia kwamba muda bado, na ni kweli kwamba muda bado, lakini katika kipindi kama hichi ambacho mashabiki walio wengi, iwe amecheza hajacheza, ameingia uwanjani hajaingia, bado watazungumza kuhusiana na Ibrahim Doumbia kwa sababu bado hajawapa kile ambacho anakitaka, licha kwamba muda bado ni mchache sana ambao mechi zimechezwa. Sasa nataka kufahamu nyie kama viongozi, lakini pia watu ambao mpo karibu na mchezaji, mnaishi naye vipi au mnamsaidia vipi, ama yupo katika hali gani kwanza, alafu mnaishi naye vipi ili kuweza kumweka sawa katika nyakati kama hizi?
Kumweka sawa.
Si mashambulizi mazito.
Mashambulizi ni mengi.
Kwanza sisi hatujambebesha mzigo mkubwa Doumbia kwamba lazima ufunge, lazima ufanye vitu kama hivyo. Kwa sasa tumempa muda wa yeye kurelax, kuzoea mazingira na kuingia taratibu kwenye ushindani. Sisi imani yetu inatuambia kwamba Ibrahim Doumbia ni mshambuliaji mkubwa, ni mshambuliaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Inawezekana akapitia yote anayopitia kutokana kwanza na ugeni wake, lakini pili kutokana na umri wake. Doumbia ni bado kijana mdogo, miaka 19 20 hapo ndio kwanza anakutana na pressure kubwa kama hii, na kwake Simba Sports Club ni timu kubwa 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 kweli kweli. Anahitaji muda kwanza kuzoea huo ukubwa wa timu, ukubwa ambao ameupata. Baada ya hapo aje sasa kwenye matarajio ya mashabiki kuweza kuyatimiza. Tulichomweleza ni kwamba asitake kulazimisha kila kitu. Kwa sasa atulie, aingie taratibu kwenye mifumo ya mwalimu, aitafute confidence yake. Baada hapo sasa aweze kuonesha kipaji alichokuwa nacho, na ndio maana hata ukiangalia mwalimu Steven Barker kwanza anaanza na mshambuliaji kivuli kwa maana Elie Mpanzu, baadaye anakuja kumpa muda kidogo Ibrahim Doumbia ili kuanza kuivuta ile confidence yake. Mimi ninaamini ama sisi viongozi wa Simba tunaamini Ibrahim Doumbia atakuja kuwa chachu ya mafanikio ndani ya Simba na atakuja kufanya vizuri mno. Miongoni mwa washambuliaji bora Afrika tuliokuwa nao hivi sasa ni pamoja na Ibrahim Doumbia.
Okay. Sawa, mimi sina la ziada, niwatakie kila la heri.
Na nikwambie kitu kimoja, Jessica Mhagama,
Ndio.
moja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana na mashabiki wa Simba ni pamoja na Ibrahim Doumbia. Nitakupa mifano kadhaa. Kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba hakuanza, lakini baadaye mashabiki wakawa hasa kipindi cha pili mashabiki wakawa wanapiga kelele majukwani aingie Ibrahim Doumbia.
Ndio.
Baada ya Doumbia kuingia, uwanja mzima ukalipuka kwa furaha. Akigusa mpira uwanja mzima wanashangilia. Tukatoka hapo tukaenda Singida, hali ikawa kama hivyo hivyo. Alipokuwa anaingia Doumbia, watu wakawa wanashangilia kiukweli kweli kweli. Alipogusa mpira wake wa kwanza watu wanashangilia. Baada ya mechi kuisha watu wakamvamia, wanataka kupiga naye picha. Hizi zote ni build up ambazo zinampa mshambuliaji confidence ya kwamba okay, pamoja na kwamba sijaanza kuwaridhisha hawa watu, lakini wana imani na matumaini na bado wananipenda. Kwa hiyo Doumbia yuko mikono salama sana, na hii love ambayo anaonyeshwa na mashabiki wa Simba inampa imani ya kwamba nina uwezo siku moja wa kuja kuwakata kiu hawa watu. Na kesho kama utapata muda wa kuja uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, utashuhudia matukio kama haya, namna ambavyo watu wanamcheers, watu wanamshangilia Ibrahim Doumbia.
Nitakuja.
Na hii niwaambie mashabiki wa Simba isiishie kwa Doumbia peke yake. Kila mchezaji tusimame naye, tumpe confidence hii, kwa sababu akishaipata hiyo confidence, akianza kufanya vizuri ni faida kwa Simba Sports.
Sawa.
Asante sana Ahmed Ally bana. Pamoja sana, asante. Haya, miongoni mwa washambuliaji bora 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 barani Afrika ni Ibrahim Doumbia, kwa maana akiwemo Ibrahim Doumbia. Kuna ukweli ama Ahmed Ally hapa ametupiga? Tena ametupiga vibaya mno.
Amemalizia kwa kusema kuwa ni miongoni mwa washambuliaji tishio.
Pindi atakapoanza.
Atapoanza, okay. Mimi namuelewa, lakini kwa sasa ni mapema sana kusema hivyo.
Sawa.
Yeah, ni mapema mno.
Haya, ni mapema mno kusema hivyo na Ahmed Ally amemaliza hivyo. Na nilisema 2-2 ilikuwa ni ule msimu wa Kamara, lakini msimu uliopita walishinda 2-0 hapo.
Yeah.
Asante sana. Sasa Ahmed, umemsikia kwa namna ambavyo amezungumza.
Kabisa.
Mimi siamini sana, lakini wakati mwingine watu ambao usiamini sana watu wanaokupigia makofi Sana. Kuna wengine wanakupigia tu kwa sababu wanataka wakucheke.
Na okay.
Na kuna wengine wanakuwa wanamaanisha.
Wakuone tu.
Sasa namuona Athumani Shekidadu anasema semaji tusidanganyane.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.